Aha. Aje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 . Ondondi oh, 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 la, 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 oh, la, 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui.
Nini shida?
Wewe si uliniahidi kwamba unaacha ushirikina. Sasa kwa nini bado unaendelea na ushirikina wako eh? Kwa nini?
Ah, mwanangu, wewe anakuambia mimi mshirikina nani? Mimi mshirikina baba yako? Ningekuwa mshirikina mimi saizi si nimeshakufa? Si uliniahidi wewe mwenyewe dadi, ukiwa mshirikina unakufa. Sasa ungeniona babako sasa nipo kwenye jeneza napelekwa.
Aliyekuponesha wewe ndio aliyeniambia kwamba bado unaendelea na ushirikina. Yaani dadi, wewe hunipendi, unataka tu ufe uniache mimi yatima, si ndio unavyotaka eh?
Nisikilize. Ah, nisikilize sasa. Glory, mimi siwezi kuwa mshirikina, sawa? Mimi siwezi kuwa mshirikina. Mimi nimeacha kabisa ushirikina. Siwezi kufanya mimi baba yako. Labda huyu ameongea tu kwa sababu mimi nilikuwa mtu mbaya na hivyo ameongea kwa jirasi zake tu mwenyewe. Na wewe mwenyewe mwanangu unajua kwa mimi nilikuwa mtu mbaya. Siwezi kuwa mshirikina, sawa mama?
Kwa hiyo unaniahidi kwamba hautoshiriki ushirikina tena?
Sifanyi, sifanyi.
Kweli dadi?
Siwezi nikafanya. Nyumbani au sio? Twende.
Napata mashaka kiasi kwa haya mauaji yanayoendelea hivi sasa, kwa sababu wanaouawa mpaka hivi sasa ni walimu na wanafunzi tu, na wote vifo vyao vinafanana. Inaonyesha kwamba muuaji ni mmoja. Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu ni kwamba huenda huyu muuaji ni mtu anayelipa kisasi. Haya ni mauaji ya kisasi.
Kisasi?
Yeah.
Kwani huyu mtu tumemkosea nini mpaka anaamua kuwaua walimu na wanafunzi?
Unajua kwa miaka mingi sana hapa shuleni kwetu tulikuwa tunapambana na mkuu wa shule. Ni vita kubwa sana ambayo tulikuwa nayo kwa siku zote, kwa muda mrefu sana. Na mkuu wa shule alikuwa anafanya kila kitu unachokijua wewe, kuwaua watu, kuwafanya kuwa misukule, lengo ni kupandishwa cheo. Lakini matokeo yake hivi sasa cheo hajapandishwa na kazi yenyewe ameachishwa kabisa na hana chochote. Kwa hali tu ya kawaida mwanadamu hawezi kukubali. Hawezi kukubali apoteze kila kitu halafu akasamehe tu. Nina mashaka kwa yeye ndo anayelipa kisasi. Yeye ndo anayefanya haya mauaji kama kisasi.
Kwa hiyo unamaanisha Sakipombogo ndiye muuaji?
Inawezekana akawa yeye ndio muuaji, au inawezekana pia akawa anatumia mtu, inawezekana yote hayo. Lakini kwa namna yoyote atakuwa yeye anahusika kwenye hili. Mimi ushauri wangu tu kwa hivi sasa, tusiwe tunatembea mmoja mmoja, kwa sababu huyu muuaji hatumfahamu anatokea wapi, hatumfahamu ni nani, anaua kwa njia gani, anakuua ukiwa shule, ukiwa njiani, ukiwa nyumbani, popote anakuua. Kwa hiyo tusitembee mmoja mmoja, walau tukiwa hata wawili wawili, mmoja akipata shida mwingine anatoa taarifa. Tumeelewana vizuri?
Sawa.
Sawa. Mimi sasa hivi nitakuwa natembea na Milki. Kila ninapoenda namweka karibu. Si akanipotea kama Etsam bure.
Sawa, mimi matende.
Naondoka.
Kaka samahani.
Bila samahani.
Kuna mtu alikuwa ananifuatilia na sijajua ananiagea na mimi. Yaani kuanzia kule nyuma ananifuata. Kila anapokuja kona na yeye yupo. Sasa sijajua ananiagea gani.
Anakufuatilia?
Kwa sababu kila anapokunja kona na yeye ananifuata. Nimetoka naye mbali mno.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea shule.
Oh, wewe ni mwalimu kwenye ile shule?
Ndio.
Mdogo wangu alishawahi kusoma kwenye shule yenu pale. Mtu mwenyewe ndio alikuwa anakufuatilia?
Ndio yule. Basi kama hutojali tafadhali naomba basi unisindikize mpaka shule.
Sawa, hamna shida.
Asante sana.
Twende.
Asante. Basi kakaangu, huyu hapa ni rafiki yangu anaweza kunifikisha vizuri.
Ah, okay. Basi unatakiwa tu uwe makini unapotembea, sawa?
Okay. Asante sana jamani.
Sawa.
God bless you.
Okay.
Asante.
Sawa. Muone safari njema eh?
Asante sana.
Sawa sawa.
Ah. Sahil, leo wakati nikiwa nakuja shule kuna mtu alikuwa ananifuatilia sana nyuma. Kila nikigeuka namuona, kila nikigeuka namuona. Sasa wakati naenda mbele, bahati nzuri nikakutana na mkaka mmoja, ndio nikamuomba anisindikize kwa sababu nahisi alikuwa anania mbaya. Hata namna alivyokuwa amevaa, it seems like hayupo sawa. Amefunga kitambaa cheusi hapa, alafu amevaa kofia nyekundu pamoja na t-shirt nyekundu.
Ni kweli. Hata Chezi na Koba jana walikutana na huyo mtu. Yaani walipigana naye kweli yani. Na huyo mtu yani anapenda kuvaa kitambaa usoni na kofia nyekundu kichwani. Ni kweli kabisa.
Bila shaka hili ni tatizo sasa. Kama alifuatiliwa Chazi na Koba ambao ni wanafunzi kwenye hii shule, lakini mtu huyo huyo pia inaonyesha alikuwa anakufuatilia wewe. Maana yake huyo mtu ana nia mbaya kati ya wanafunzi na walimu kwenye hii shule yetu.
Yes.
Nadhani mnaamini yale maneno yangu sasa niliyowaambia muda sio mrefu kwamba inaonyesha huyu mtu ni mtu mwenye kisasi kizito na hii shule, kwamba huenda kuna kitu alikuwa anakitafuta na amekikosa. Madam, nina mashaka makubwa sana na mkuu wa shule ya, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa tayari kufanya chochote kile ili afikie malengo yake, lakini hakufanikiwa kuyafikia. Cha msingi zaidi wakati huu tupeane ushauri, tusio tunatembea mmoja mmoja, wala hata tuwe wawili watatu, ili mmoja akipata shida mwingine aweze kutoa taarifa. Kama jana zilikutwa maiti mbili, mwanafunzi na mwalimu, lakini pia wanafunzi wanafuatiliwa, Maadamu leo amefuatiliwa, inaonyesha wazi huyu mtu anatukusudia sisi. Tutembee wawili au watatu, sawa eh? Tukajaribu kuwapa taarifa na wengine ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu hatufahamu huyu mmoja anatokea wapi na ni wakati gani anafanya matukio yake ya kuua.
Sawa.
Sawa.
Sina budi kukupongeza. Umefanya kazi nzuri sana. Labda niseme kitu kimoja tu. Nitakuwekea kiasi kidogo cha fedha. Namba unaotumia si ile ile tunawasiliana.
Yeah.
Okay. Sawa. Sasa labda nikwambie kitu kimoja tu. Kazi yako umeifanya kiufanisi mkubwa. Umejaribu kuwa makini haswa na kazi imefanyika vizuri sana. Mimi nikupongeze kwa hilo. Lakini kingine labda nikwambie kitu kimoja tu. Katika ile shule sitaki uache kitu chochote. Yaani ikiwezekana hata kukiwa na nyenyele, ua wote wafe, si walimu si wanafunzi yoyote katika ile shule, hata awe mama muuza uji, ua wote, potelea pote na mpunga usiote, usiache chochote. Hakuna kuona huruma. Fedhi, kuwa makini sana. Hii kazi tunaoifanya haina ushirikina ndani yake. Hii ni kazi ambayo tunaweza tukapambana na jeshi la polisi. Kwa hiyo unapofanya mauaji, kuwa makini, usiache alama zako za vidole. Sawa?
Sawa. Kwanza nashukuru kwa sababu mpaka sasa kazi inaenda vizuri. Japokuwa kwenye kazi sasa mkuu, tayari kuna changamoto.
Changamoto?
Yeah.
Changamoto ipi?
Kuna mtu ambaye tayari ameshanishtukia na ananifuatilia. Na kwa namna anavyoonekana inaonyesha dhahiri yule ni askari. Ana mwili mnene, ni mrefu kiasi. Nimekuwa nikikutana naye karibia mara mbili, na hii mara ya tatu ilileta changamoto kabisa, kwa sababu alijaribu kunikimbiza na kutaka kunivua kitambaa. Lakini kwa bahati nzuri nashukuru nilifanikiwa kumtoroka. Sasa hii inanipa wasiwasi sana. Japokuwa mimi niko sawa kabisa, lakini nadhani kuna namna tunahitaji kuongeza umakini, sio kwangu tu, lakini wewe pia unapaswa kuniwekea mimi doria. Lakini pia kuna hawa vijana wawili hawa, Charles na Koba. Vipi? Niwamalize?
Hafidhi, nimekwambia usiache kitu. Ua! Ua Hafidhi, ua! Chazi na Koba, huruma kwa mama zao, sisi kwetu malezi. Haijalishi tutawalea kwa risasi, tutawalea kwa lungu, tutawalea kwa bisibisi au kwa kisu. Usione huruma kwa hilo, nimekwambia. Kama huruma watapata kwa mama zao, sisi kwetu huruma sio malezi. Ua!
Sawa.
Ua!
Ondoa shaka mkuu, hilo limeisha.
Alafu kuhusu huyo askari, usiwe na shaka. Panapouzia tutapenyeza rupia. Huyo askari wala usiwe na wasiwasi naye. Sawa?
Hayo ndo maneno nilikuwa natamani kuyasikia.
Sawa.
Mbona kama yule mtu, kama yule ambaye amefuatilia Madam Keke na kina Chazi. Ona hata alivyovaa. Kofia nyekundu, kitambaa cheusi.
Kuna mahali nishawahi kumuona yule. Ya. Lakini pia kuna mtu anafanana naye sana. Namfananisha sana na huyo mtu.
Ni nani huyo?
Head boy mstaafu.
Head boy?
Ya.
Acha masiala yako bwana. Yule kwa unataka kuniambia yule ni Hafidhi?
Ya. Yule ni Hafidhi.
Kwa mapenzi ni hodari, choyo kukusifia, wala hauna dosari, mwiko mikiguna njia, vichochoroni hatari, njia kutwaelekea, na kupenda kweli kweli, usiwaze nitakuchitidia. Fanya kama una jarada, kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda, ya ndani we siri, tujaradie na lamination, la lamination, la lamination, la lamination, la lamination. Na moyo unanawiri, mbolea ya mapenzi yako, hubazidisha methali, nitegue na nau zako. Penzi linikabe kabali, kina cha maji kinizidie hapo, ndo palimshinda Samsoni, utaniua mi mwana mwenzako. Fanya kama na jarada, kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda, ya ndani wesili, jaradie na lamination, la lamination,